Amina. Tumekuwa tukijifunza katikati ya wiki na sitakaa sana kwenye kile tumejifunza kwa sababu nitakuwa na wachosha ambao wamekuja na naheshimu sana muda ambao wameutoa. Kwa hiyo nitapita tu ili niweze kwenda katika kingine ambacho nakizungumzia, ambacho nataka nikizungumzie leo. Tuliona namna ya kuliendea au kulikabili neno la kinabii. Namna ya kuliendea au kulikabili neno la kinabii, ambao mwaka huu ni mwaka wetu, tumepewa neno la kinabii ni mwaka wetu wa kufanya nini? Wa kuoccupy, wa kutandawa, Bwana Yesu asifiwe. Wa kuongezeka, wa kuzidi. Unaweza ukasema vyovyote, lakini lazima mwisho wa siku tuwe tumefanya nini? Tumetawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa this is our year of occupying, kuchukua nafasi na kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa mwaka huu tumepokea hilo neno, neno la kinabii alitokea kwa sababu limetamkwa tu. Ndio maana watu wengi wanapokea unabii na unabii haufanyi au dhahiri kwenye maisha yao. Kwa sababu neno kutoka ni hatua moja. Alafu kuna vitu nitakuwa ufanye ili neno la kinabii liwe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafundisha moja hivyo vitu, nilisema unahitaji kuwa na imani. Unahitaji kufanya nini? Kuwa na imani. Asiye na imani hawezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 4:1-3 inasemaje? Waebrania 4, tuliangalia Waebrania 4:1-3. Inasema basi ikiwa ikaliko au ilikuwapo ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Kwa hiyo tukiambiwa kuna ahadi alafu tukaogopa, mmoja wetu anaweza akafanya nini? Akaikosa. Mstari wa pili anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Hao nani? Wana wa Israeli. Anasema lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao walilolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linapotoka, usipolichanganya kwa imani, hilo neno linaweza lisiwe thabiti kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Amplified Version anasema ni kwa sababu hawakuamua kulichanganyia imani neno hilo walilosikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia inasema for indeed we have had the glad tidings gospel of God proclaimed to us just as truly as they, the Israelite of old. Kwa wanaongelea ni wana wa Israel ambao walipokea good news of deliverance from bondage came to them. Walipokea taarifa kwamba watatoka utumwani. Lakini hii taarifa haikuwa dhahiri kwao, wakakaa miaka 40 jangwani kama mnakumbuka, mpaka Mungu akakiua kile kizazi chote kwa sababu kilikuwa hakiamini. Alafu kizazi kipya kilichozaliwa ndio kilichoingia kwenye nchi ya ahadi. Kwa nini wale hawakuiona hiyo ahadi? Kwa sababu hawakuchanganya na imani lile neno walilolisikia. Na anasema hapa hawakumix it with faith. Hapa anasema with leaning of the entire personality on God in absolute trust and confidence in his power, wisdom and godness and goodness. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nawaambia kwamba moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ili kulipokea neno la kinabii, naomba usiondoe tafadhali hilo andiko. Anasema moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ni imani, lakini sio tu imani, uweke full confidence. Bwana Yesu asifiwe. Uweke full confidence, uweke tumaini lako lote katika hicho, ujasiri wako wote katika hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishindwa kufanya hivyo, hautaweza kupata fursa ya kufanya nini? Ya kufanikiwa kuliona lile neno likiwa au likakufaidisha hilo neno. Kwa hiyo tumeambiwa ni mwaka wetu wa kuijaza nchi, lakini utaangalia kuna watu wengine mpaka tunamaliza mwaka unaweza kuta maisha yao ni yale yale ya mwaka jana au mwaka juzi. Kwa sababu kuna watu hata mwaka jana wameishi maisha ya mwaka juzi, kwa sababu neno la mwaka jana hawakuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno limetoka, ndio limetamkwa kinabii, watu wamepakwa mafuta, watu wamepaka ahadi zao walizoziandika na mipango yao imeguswa na kube anointed ili waweze kuona matokeo. Lakini kama haamini, mtu mmoja alisema kama huamini hata nikudumbukize kwenye pipa la mafuta ya upako hauwezi kutoka. Sio mafuta yanayobadilisha, ni imani. Mafuta ni ishara tu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani kama hamna ni ngumu kuona matokeo. Tukisoma kitabu cha Yakobo 1:6 mpaka 7. Yakobo 1:6 mpaka 7 ikiongelea imani, na natoka hapo sasa. Sema only it must be in faith. Nisaidie kunipa Message translation ili nitafsiri moja kwa moja. Mtanisamee, napenda kutumia Biblia za Kiingereza kwa sababu ya umaana wa maneno nakuwa ni mazuri zaidi kuliko nikitumia lugha ya Kiswahili. Anasema ask boldly, believing without a second thought. People who worry, their prayers are like wind wiped waves. So umesikia hata nguvu ya hilo andiko. Anasema uombe kwa ujasiri ukiamini bila kuwa na wazo la pili. Umesikia eh? Bila kuwa na wazo la pili. Maanake kama unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu, usipange plan B wakati unaomba. Ni plan A na plan A. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaelewa, baba alishatupaga huu mfano na umekuwa ukinisaidia sana. Sema kuna watu walienda kwenye vita, wanaenda kupigana kwenye vita na walivuka mto. Ili wasifike mahali wakakata tamaa na vile vita, ilibidi wachome nini? Zile mitumbwi yao, ili wajue tukienda kwenye hivi vita ni ufe au uue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unaomba mambo kwa Mungu inabidi uwe na huo ujasiri wa hivyo kwamba yani kama sio Mungu hamna. Kuliko useme unamuomba Mungu alafu na plan B, bora ufanye plan A, B, C, D ili zikishindwa ufanye kwa akili yako. Lakini kama unataka kupokea chochote kwa Mungu, hakikisha wakati unaomba una utegemezi mwingine pengine popote, na akili yako haina maswali mara mbili. Anasema watu wanaokuwa na mashaka, maombi yao ni kama yale mawimbi ya nini? Ya kwenye bahari. So unajua mawimbi ya bahari linainuka kubwa, lakini baada ya dakika ngapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasemaje? Anasema don't think you are going to get anything from the master that way. Anasema usifikiri utapata chochote kutoka kwa Bwana kwa namna hiyo. Niwekee hapo ile andiko New Living Translation. New Living Translation, niwaonyeshe kitu kingine tena hapo. New Living Translation ya maandiko hayo hayo anasema ask God. Hiyo bado ni Message Translation. Yeah. Yakobo 1 mstari ule wa 6 mpaka wa 7 anasema kwa yeah. But when you ask him, be sure that your faith is in God alone. Unapomuomba hakikisha imani yako iko kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiyumbe yumbe, don't waver, kwa sababu mtu ambaye anayumba yumba ni mtu ambaye hana loyalty. Sasa sijui kwa Kiswahili tunasemaje, lakini hana uaminifu. Is unsettled as a wave of the sea that is blown and tossed by the wind. Kwa ni kama ule upepo ambao tumesema ni kama yale mawimbi ya bahari. Mstari wa 7 anasemaje? Mstari wa 7 anasema such people should not expect to receive anything from the Lord. Kwa unaona kulingana na maandiko wanatueleza kwamba kama umeamua kumuomba Mungu, kama umeamua kuishi maisha ya imani, lazima Mungu awe ndio sababu ya kutoka kwako. Waebrania 10:38 mpaka 39. Waebrania 10:38 mpaka 39. Hiyo hiyo New Living Translation. Waebrania 10:38 mpaka 39. Haya maandiko kayapitie tu nyumbani. Anasema and my righteous one will live by faith, but I will take no pleasure in anyone who turns away. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani, lakini sitachukua au sitamfurahia yoyote ambaye anakuwa na kigeugeu. Mstari wa 39 anasema but we are not like those who turn away from God to their own destruction. We are the faithful ones whose souls will be saved. Anasema sisi sio kati ya wale wanaofanya nini? Wanaositasita kuweza kuacha kuangalia uso wa Mungu na kuingia kwenye upotevu. Kumbe unapoanza kumwamini Mungu kwa kitu alafu ukaacha kuendelea kumkazia macho Mungu, unaanza kwenda kwenye upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba mtu ambaye anasema anamwamini Mungu lazima awe na imani. Na nikasema tena asubuhi kwamba uoga ni kitu ambacho hakipo. Uoga ni kukosekana kwa imani.
Kama ilivyo kwamba giza ni kitu ambacho hakipo, ila ni kukosekana kwa nini? Kwa nuru. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndani panaonekana ni mchana nje na kila kitu. Tukiamua kuweka makateni hapa, tukaziba hiyo madirisha, tukaziba kule juu, tukazima taa, hapa ni giza. Na tukipafunika vizuri kama jehanamu. Lakini kilichofanyika ni nini? Hatujaleta giza, tumeondoa tu mwanga. Kwa hiyo hofu ni ishara kwamba imani imeondoka. Kwa sababu hofu haipo, ila ni matokeo ya imani kuondoka. Ukimwona mtu ana hofu sana, ujue hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uongeze imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unaongeza imani, nikasema asubuhi, kabla sijaenda hapo niangalie Ayubu 3:25. Ayubu 3:25 Amplified inasemaje? Ayubu 3:25 Amplified. Andika tu Ayubu 3:25. Inasema, what I always feared has happened to me. What I dreaded has come. Okay. Anasema, for the thing which I greatly fear come upon me, and that of which I am afraid befalls me. Anasema chochote kile nilichokuwa nikikiogopa sana kilinitokea. Kwa hiyo kuogopa kitu hakusababishi kitu kiache kuja. Kunapokiogopa ndo nakifanya kije. Ukiwa na hofu kwamba iseni na mimba, nikienda hospitalini nafanyia operation, hakika utafanyia operation. Niamini mimi. Kwa sababu chochote unachokihofia unakiita kije. Umefungua biashara, una wasiwasi biashara mwaka huu naweza nikafilisika, utafilisika tu. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki yangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na imani ni nini? Biblia inasema ni yaita mambo yasiyoonekana kana kwamba yameshaonekana. Hakuna wateja, lakini unashukuru Mungu kwa sababu wateja wamekuja. Moja ya strategy ambayo naitumia kwenye biashara mimi, ninatoa fungu la 10 la faida kabla sijauza. Na sijawahi kubaki na bidhaa. Yaani sisubiri nipate faida. Yaani kabla faida haijaja, nimeshapiga hesabu faida itakuwa shilingi fulani, natoa fungu la 10. Nachosema ni nini? Nasema kwamba Mungu naamini umeshanipa. Kwa namna yote ile lazima Mungu anipe. Maana mimi nimeshalipa ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachokihofia kinakukuta. Kama anasema kile ambacho nilikuwa nakuwa na mashaka nacho kiliniangukia au kilinipata. Bwana Yesu asifiwe. Vyote hivi anachokiongelea ni kitu kimoja, kukosa imani ndio vinaleta hivi vitu viwili. Kwa hiyo mwenye yake ataishi kwa nini? Kwa imani. Na imani inayaona mambo yasiyoonekana kana kwamba yameshatokea. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii hakuna mtu ambaye hana imani. Katika dunia hii hakuna mtu ambaye hana imani, ila tu viwango vya imani vinakuwa viko chini. Nikiwauliza wengine hapa jana, mmeaga au marafiki zenu mmeaga ofisini, I say tunaona kesho. Hiyo ni imani. Hujafika kesho, hujaiona kesho, lakini unaamini kesho utakuwepo. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hiyo ndo mdeni wako unatakiwa umwambie, sasa mwambie kitu, nipe wiki mbili, na hauna hata hujui utapata wapi hela. Hiyo hiyo imani. Kwamba nipe wiki, kwa sababu kimsingi ungetakiwa useme Mungu akitusaidia, ikiwezekana, kama neema za Mungu zitatuamsha, tutaonana kesho. Lakini kwa nini unaamka moja kwa moja kumwambia sasa kesho basi mwanangu? Kwa sababu unaamini umeshaiona kesho. Na kimsingi wakati unasema kesho umeshajiona ukirudi ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Imani hiyo hiyo ndio imani ambayo tunataka tuitumie sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mambo tunayotembelea, hata kama mambo hayaonekani kwamba yako sawa, tunaitisha yale yasiyoonekana kana kwamba yameshafanya nini? Yameshaonekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio swala la imani. Tulizungumza mengi, siwezi kurudi huko. Lakini nikasema sasa imani inakuzwa kwa kusoma neno la Mungu. Sosi ya imani ni taarifa. Sosi ya imani ni nini? Taarifa. Taarifa unazozijaza ndani yako ndio taarifa zitakazoleta imani ulionayo leo. Kuna watu wanaamini kabisa, na sio mbaya, kwamba nikisave nina uhakika wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nikisave nina uhakika wa nini? Wa kesho. Nikiweka hela yangu benki iko salama.
Bwana Yesu asifiwe. Na siko kusema kinyume na benki. Mimi mwenyewe nimesoma mambo ya benki na ndo fani ambayo nimeisomea degree yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa. Lakini in reality tukianza kuongea ukweli kuhusu benki, nikianza kukuelekeza kuhusu benki, hela yako ikikaa benki inakuwaje? Utagundua ni imani tu umeaminishwa ili watu wengine washike hela zako tu, wakae nazo, wasifanyie biashara, alafu wakukate makato mengi, na mwisho wa siku hela unaoiweka unaikuta imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uweze kuweka hela benki lazima ukuaminishe kwamba utaibiwa, utavunjiwa nyumba. Na kimsingi utakiwa ukae na hela. Hela inatakiwa iwe kwenye investment. Hela inatakiwa hela isikae, hela inatakiwa ijifanyishe kazi. Ndio utaona mafanikio ya fedha. Fedha iliyolala tu mahali haizalishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Yesu akitoa namna ya kupata faida, alimwambia yule mtu usingeweka hata benki. Yani maana yake the least way unaweza kutengeneza faida ni kwa kuweka benki. Basi ungepeleka kwa watu wanao wa benki waeke upate riba. Na ukifanya biashara yote ambayo ikupi riba ya benki, usifanye biashara, umefeli. Kwa sababu riba ya benki ndio the last point ya faida ambayo unaweza kuipata kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima wewe kama Mkristo ufike mahali uyaelewe haya mambo. Neno la Mungu ndio linaloleta imani kwako. Sababu anasema imani huja kwa kusikia na kwa kulisikia neno la Kristo au neno la Mungu, si ndio? Kwa hiyo neno ninalolisikia lina uwezo wa kubadilisha maisha yangu ili nipate imani ambayo tulikuwa tunaiongelea pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Wanachokifanya sasa hivi kwenye wazungu na watu wa nje, wanachokifanya ni nini? Wanaleta elimu na taarifa ambao ni nini? Ni maneno ambao hayo maneno yanaaminisha mwanadamu unaweza ukawa chochote unachojisikia. Na wanalisema na kulisema tena na kulisema tena mpaka na wewe unakisikia kwamba hiki kitu kumbe ni imani. Na ikisha kuwa imani unapokea roho. Sababu maneno ninayokuambia ndiyo roho na tena ndiyo uzima. Si ndio Biblia inasema hivyo? Kristo aliwaambia. Kwa maana yake kila maneno unayoyasikiliza yana roho nyuma yake ya kukuwezesha kutenda yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana hautaki kuangalia vitu fulani na kusikiliza vitu fulani kwa sababu ni taarifa unazileta kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote anayeteseka na uasherati na uzinzi ni mtu ambaye anaangalia picha chafu. Kwa sababu ndio akichakata taarifa hana picha nyingine wala video nyingine kwenye akili yake zaidi ya zile video. Kwa hana taarifa nyingine, anaamini kwamba maisha ndo haya. Kwa anajikuta anafanya kwa sababu ya utele wa taarifa alizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unachokisikiliza kinakufanya uwe, na unayemsikiliza anakufanya uwe. Ukimsikiliza Kristo utafanana na Kristo. Ukisikiliza dunia utafanana na dunia. Ukisikia watu wanasema mwaka huu ni mgumu, mwaka ni mwaka wa kuteseka, na ukasikiliza tena na ukaamini na ukasema au mwaka wa kuteseka, unakuwa hivyo. Sababu hiyo maneno yanaleta imani nyuma yake. Hiyo imani inakuwezesha kufanya. Kuna roho itakuwezesha uwe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa mfano wa wanandoa, nikasema kama unakaa kwenye watu ambao wana ndoa mbaya au watu walioachika, ndo marafiki zako, ndo mashosti zako, ndo wanakupigisha story masaa yote, wanakuambia wanaume wote hawafai, mambo haya sijui nini, ndoa nini, kitu gani, kuvumilia mambo gani, bora tu ulee watoto. Ukikaa kwenye hao mazingira ukakaa ukakaa ukakaa, utajikuta umebeba watoto umeondoka. Kwa sababu ile taarifa italeta imani. Imani italeta kiburi. Kiburi utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Neno la mtu. Kakaangu mmoja alinifundisha hii siri. Nilikuwa nazungumza kuhusu imani, siku moja akanifundisha, akaniambia kuna kitu cha ajabu sana amekigundua. Alikuwa na mke wake kipindi anapata mimba, na wakati mke wake amepata mimba alikuwa hana dalili zote za kutapika, dalili za kukataa vyakula wala nini. Lakini kuna kakundi cha wamama walikuwa wanakaa na mke wake. Na akaanza kumwambia, halo, ukipata mimba uwaga una hivi, unachagua chakula una nini. Huwezi amini, muda kidogo yule dada akaanza naye kuchagua vyakula. Yaani kwa sababu ya imani tu. Hujai kusikia kwamba mtoto ukila mayai mtoto sijui nywele sijui zitafanya nini? Na kuna watu wakila kweli mayai mtoto anatoka hivyo kwa sababu ya imani. Sio kwa sababu ya mayai.
Wazee walijua ukila mayai, ukala senene, ukala vitu vyenye mafuta, utazaa mtoto atakuwa mkubwa, utafanyia operation. Namna ya kufanya operation ilikuwa ni hospitali chache na ni gharama sana. Kwa akakufanya usile. Mtoto awe mdogo, uzae kwa njia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu uliamini kilichosemwa, mpaka leo unakishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Usimpige mtu na fagio. Vyote hivyo navikumbuka utotoni. Sijui usifanye nini, yote hizo. Na ni imani, na watu wamezibeba, na kwa sababu kuna roho nyuma ya kila neno, inafanya kazi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa makini na source of your information. Unakaa na watu wa namna gani? Wewe ni mfanyabiashara, unatamani kuwa international. Usikae na mtu anayekuambia bana wewe ni wa Moshi hapa. Usikae na mtu kama huyo. Kaa na mtu ambaye anaona New York, anaona manchi, twende China tukafate bidhaa, twende Marekani tukafanye. Hao ndo watu unatakiwa kae nao sasa. Mnaongea from the same level. Ukikaa na mtu hapo kichochoroni atakwambia bana ile duka lako ni kubwa sana, mshukuru Mungu. Lakini that is not your vision. Hiyo sio maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno occupy, rafiki zangu mngejua maana ya neno occupy. Kuoccupy jamani hamuelewi. Kuoccupy ni kujaa. Ndio maana ya neno occupy, kuijaza nchi. Yaani ni kujaa. Kama ambavyo ukichukua unga ukachanganya unga wa ngano ukachanganya na nini? Na yeast ile na baking powder, vile ambavyo unaumuka. Yaani kuoccupy ni kuumuka. Sijui kama unanielewa. Yaani ni kuumuka. Na kuumuka kunatokea gani? Huwezi kuelezea kuumuka kulivyo. Yaani ni huu hiyo. Kwa mimi sijui nini Mungu amesema kwa ni wa kuumuka. Sasa ukiliamini utaumuka. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unatamani kuimba kwa kiwango fulani. Huu mwaka ndio mwaka wani kwa urahisi sana unaenda kutoboa. Kwa unatamani kumiliki biashara, umeng'ang'ana miaka yote, huu ndio mwaka yani wa kufungua biashara. Yaani huu ni mwaka tu yani inatokea kwa wepesi kwa sababu ya hili neno. Sasa ili uamini lazima uendelee kula maneno ya Mungu yajae ndani yako. Yajae ndani yako. Yajae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka tukiwa tunakuwa watoto tulikuwa tunaambiwaga mama, sema mama, mama, kwa sababu tumekaa na mama, kwa neno mama, mama, mama likakaa kichwani, likakaa kichwani, likakaa kichwani. Leo hata ukianguka mama, sababu imeshakujaa. Sasa unatakiwa ujaze neno la Mungu kiasi hicho kwamba ukianguka au imetokea changamoto yote, Yesu yuko kinywani. Andiko liko kinywani. Umepitia tabu, andiko limetoka. Sio kwa sababu umefikiria ni ndo nature yako, kwa sababu umeyajaa maneno ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ukipata changamoto unasema yeye nimekwisha jamani, kwa sababu nimekwisha ni maneno yaliyokujaa. Sasa badilisha nimekwisha iwe nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jaza neno mwaka huu. Haleluya. Haitakuja mara moja, lakini unajaza. Kuna binti mmoja akaniambia, Pastor, mimi nasoma neno sikumbuki. Kazi yako sio kukumbuka. Kazi ya Mkristo sio kukumbuka maandiko. Ndio maana kuna baadhi ya watu nawajua na baadhi ya madhehebu wanashika maandiko lakini wanatenda dhambi balaa. Sio kukariri maandiko. Mungu hataki kukariri maandiko, anataka umjue, umfahamu, umjae yeye. Atakapohitaji hilo andiko litatokea. Hali yako itakapohitaji hilo andiko, andiko litainuka ndani yako. Ndio maana Biblia inasema alipokuwa akisema na mimi, Roho akanisimamisha, si ndio? Maana yake ile ikifika kipindi anasema kuhusu Yesu, Yesu anasema tunapopelekwa mbele za watu wakitaka kutuhoji tusijiulize tutajibu nini, maana wakati ule ule tutapokea kitu cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia leo umekaa siku nzima, umekuja hapa ofisini tunakuhudumia jioni ilikuwa kama mida ya saa 9. Nikamwambia umesikia taarifa ngapi? Akaniambia nyingi sana. Nikamwambia unakumbuka zote? Kwenye daladala kulikuwa kuna taarifa, bodaboda aliyekupandisha mlipiga story, kazini ulipokuwepo mmepiga story, umesikiza taarifa ya habari, kuna redio, kuna nyimbo, unakumbuka kila kitu? Akasema hapana. Lakini nikamwambia amini, ukienda jioni ukakaa ndani, kuna sehemu ya vile vilivyopita siku nzima kimoja kitainuka ndani yako. Na hapo unakuta sasa ndio uko na mume wako ameshika simu, unamsemesha, anaizima, anaiweka chini hivi, unasema ehe, saluni walisema. Ukimwona anaficha simu, unaambia ehe, kwa hiyo uko na chat na nani hapo? Kwa sababu ulichokisikia kinakuja kuinuka muda huo.
Na pale kilikuwa ni story tu za kawaida, wala hata ukuona mume wangu ni mwaminifu sana. Lakini ukifika nyumbani katokea hiyo hali, ndio unashangaa ile mbona kile kitu kinafanya kazi sasa hivi? Kwa sababu ya watu ambao umekaa nao wamekujaza imani taratibu, wala hawasemi hii ndio imani, wanaongea tu, naona sema kweli, lakini Mungu anatuwezesha bwana, wanaume ni waaminifu. Hao wanaongea hamna, haiwezekani kabisa, hamna bwana, mimi kama Mungu anibariki nini. Ukirudi nyumbani yale aliyokuambia yanaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jaza taarifa ambazo ni sahihi. Kitu kingine nikasema ni maombi. Unapopokea neno la kinabii lazima uombe juu ya lile neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu maombi ni kama mifereji inayolielekeza neno la Mungu kupita. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nguvu yoyote isipokuwa na channeling, isipokuwa na mfereji wa kupita, hiyo nguvu inaweza ikaleta uharibifu. Nikatolea mfano asubuhi ya umeme, waya za umeme zimepita huku juu kufunga feni na taa, lakini kwa mfano waya ukachubuka ukaigusa hiyo chuma hapo, ukigusa ile chuma unakufa, unapigwa shoti. Lakini ni umeme mzuri kabisa, unawasha taa, unawasha feni, tunapepewa hapa, lakini ikitoka kwenye barabara yake inasababisha uharibifu. Nadhani mmeona Los Angeles moto. Moto ni kitu kizuri, si ndio? Kinawasha majiko, kinatupa joto, Moto ni kitu kizuri, lakini nini kimetokea Marekani? Moto kwa kutana na upepo, hauko na channel, nini kimefanyika? Mji mzima umeungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni moto mzuri, hauna yani, Marekani wakiwa hawana moto na kuna barafu wanakufa. Kwa hiyo wanahitaji moto mno. Lakini huo huo moto ambao wanautumia nyumbani mwao ndio umegeuka leo na kugeuka kufanya nini? Kuharibu mji mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you need, umeshapokea neno la Mungu ni nguvu. Hiyo nguvu ukishaipokea na uwezo, unaenda kuichakata. Maombi ndio kifaa kinachochakata nguvu. Nikisema hivyo naeleweka eh? Naeleweka eh? Kinachakata nguvu ili kuleta matokeo kwenye maisha yetu. Ndio maana nasema kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Biblia ya Kiingereza inasema na inazalisha nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoomba tunasababisha kile tulichokipokea kichakatwe, kama mwili unavyofanya, unachukua chakula unageuza kuwa glucose. Glucose inaingia kwenye blood streams, kwenye mishipa ya damu na kusababisha sisi tuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema juma ile ilikuwa Jumatano nadhani au Alhamisi, nikasema maombi ni kama gym. Maombi ndio gym ya Mkristo. Mtu wa kiroho ukimlisha tu umfanyishi mazoezi, anakuwa na nini? Obesity. Anakuwa mnene kupitiliza. Anakuwa manyama uzembe. Je, kuna watu wanajua maandiko kweli lakini wanazini? Na anatumia maandiko kuzini. Anasema hata Bwana anajua mwili ni dhaifu. Mimi ni nani? Mbona Daudi alifanya dhambi na bado Mungu akamrehemu? Anasema ni mtu wa moyo wake. Anatumia kabisa maandiko. Rehema za Mungu anasema hazileti majuto. Ameshanisamehe, sitaki mimi kujutia tu ndo ninachotaka kufanya. Sio kutana na watu kama hao, watu hawaombi. Mtu yote anayeomba anatamani kila siku awe karibu na Mungu. Ndio Daudi anasema pamoja na makosa yake anamwambia Mungu, fanya vyovyote lakini usiniondolee roho wako. Alipokosea Daudi, alipoambiwa. Sasa hiyo ni somo jingine kabisa la kwa nini viongozi wanaanguka. Kwa nini? Kuna sababu nyingi sana zilisababisha Daudi akaanguka. Moja, alikuwa na mke ambaye alikuwa ni changamoto. Hivi unajua aliandika kwamba ni bora kukaa katika kona ya paa kuliko ukae na mwanamke mwenye kelele. Ni nani aliandika? Nani aliandika hicho kitu? Nani aliandika? Daudi. Anajua alikuwa na mke, na alipomuona Bathsheba alikuwa kwenye kona ya paa akiwa anaoga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja tu, kuna nyingine nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamwona anarudi kwenye maombi, anasema moyo uliopondeka na kuvunjika Mungu hata utupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anayeomba, mimi nimegundua kitu kimoja, mtu anayesoma neno na kuomba, kila akienda mbele za Mungu anajiona mchafu, hata kama hafanyi dhambi ya kuonekana. Yaani kila, kwa sababu huwezi msogelea Mungu mtakatifu alafu usijione wewe ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Kishaona mtu tu amefika mahali pa kiburi pa kujiona kwamba ni mtakatifu, ujue mtu hana maombi. Maombi yanakunyenyekesha. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Sio watajinyenyekesha na kusifu. Kwenye kujinyenyekesha ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo ndo tunapoenda kuchonga ile nguvu tulioipata na imani tulionao ili kuzalisha vitu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa sababu Mungu ameshatupa vitu kwenye ulimwengu wa roho. Anasema nimewabariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo baraka unazo, wala huhitaji kuomba baraka kutoka mbinguni, zipo kwenye ulimwengu wa kazi ni kuzichakata zitoke ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa nini? Ndio anasema tunaviitia vitu visivyo kana kwamba vimesha kuwa. Ndio kazi yetu sasa hapo. Imani ikichanganywa na maombi inazalisha matokeo. Ni kama mwanamke tu anavozaa, kuna kitu kipo ndani yake hakioni, lakini anaweza kukihisi, alafu anabidi aende kwenye chumba cha kuzaa aweze kusukuma na kuzaa mtoto. Ndio kazi tunayoifanya Wakristo. Tayari baraka ipo, lakini tunaizaa kupitia maombi na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapaswa kuomba vitu vitatu? Tunaomba kupata fellowship, mahusiano ya kina na Mungu, kumjua Mungu na nia yake. Kuna maombi mengine utayaomba kama uko karibu na Mungu, utajua Mungu hapendi hichi. Uweze ona mme wa mtu ukasema Mungu nipe mme wa mtu, kwa sababu uko karibu na Mungu, una mahusiano karibu, unamjua Mungu hatoi, hata hawezi kumnyang'anya mwingine akupe wewe. Huwezi omba mtu afe kwenye ndoa ya mtu ili wewe uweze kumuoa huyo mtu, kuolewa na huyo mtu. Sema wewe, huyu alikuwa mume wangu kabisa. Sema huyu mdada amekuja, yani naenda kupiga maombi afe, mimi nichukue nafasi. Hiyo hapana, hiyo hamna. Mimi nawaambia afu mnacheka, lakini ni kweli kuna maombi mimi nimeshayakuta ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko unapambana hapa, unaishi na mtu na unataka Mungu akupe mchumba. Unapataje mchumba wakati unaishi na mtu? Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuitunza keki yako idumu wakati unaila. Eti unakunywa juisi alafu unategemea isiishe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema nataka, unahakikisha kwamba niko vacant kabisa, sina mtu, Mungu niangalie, niko empty. Bwana Yesu asifiwe. Afu unamwambia Mungu sasa nitumie. Na ukikomaa unajua mi bado na changamoto, sihitaji kuwa mzigo kwa mtoto wa mtu au kijana wa watu, tamrudisha nyuma kiroho. Mungu nitengeneze kwanza. Unaweza ukapewa kijana wa watu ameokoka akaishia kuwa mtenda dhambi kwa sababu kuna changamoto. Nimekutana na hizi issue hata saa nyingine unakutana nazo ofisini, nimekutana nazo Dodoma, nimekutana nazo na watu wengi ambao nimewafanyia counseling. Mwanamke ana mume mzuri, lakini kwa sababu alishaumizwa, hata huyo mwanaume afanye nini, hafurahi. Mwanaume analeta maua kila jioni, atakuja na zawadi. Yaani mwanamke haoni. Anatafuta tu sababu, kwa sababu alishawahi kufanya nini? Kuumizwa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikuwa kwenye maombi ukawa na fellowship na Mungu, Mungu anaanza kuambia, jina lako ni nani? Anambia mimi ni Yakobo. Unajua maana ya jina lako? Mwivi, mlaghai. Haya, kuanzia leo utaitwa Israel. Baraka ya Yakobo haikuwa kupewa vitu, ilikuwa ni kubadilishwa jina. Changed identity. Alibadilishwa tu alivyokuwa na baraka zikamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba kupata fellowship, tumjue Mungu na tulijue wazo la Mungu. La pili ni divine direction. Tunahitaji mwongozo wa kiungu kwenye mambo tunayoyafanya. Kwenye Biblia ukisoma utaona kama watu watatu, mmoja anamkumbuka ni Daudi. Daudi anapewa promise na Mungu, anaambiwa ukienda hawa Wafilisti utawashika na hawa Wafilisti utawapiga na hii nchi yao utaichukua. Anasema sawa Mungu. Akiamka asubuhi anamwambia Mungu, kweli ni waende? Mungu anamwambia ndio waende. Alafu cha ajabu Mungu hakumwambia maelekezo. Anapoendelea tena kumuuliza Mungu, Mungu anamwambia sasa utawaendea kwa njia ya milimani. Alafu ukiwa unaendea kwa njia ya mlimani, mimi nitatuma wavizi yao. Oh, kumbe Daudi angetoka tu angepigwa. Mungu alimwambia ndio nenda, lakini hakumpa maelekezo ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini aliporudi kuuliza mara ya pili, Mungu akamwambia mpaka nitatuma, watasikia sauti kama za farasi, alafu mimi nitahakikisha kwamba kuna maporomoko ya mawe yatawafunika, alafu nyie mtakuwa tunakuteka nyara tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Divine direction. Kuna mambo ambayo mwaka huu usifanye kwa sababu umezoea kufanya. Mwaka huu unatakiwa upokee maelekezo ya kimungu. Na ndio maana nikasema tunaomba wiki hii tupate maelekezo ya Februari tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye unamuona kwenye kitabu cha Mwanzo, unamuona Hagai nadhani, Ajiri, samahani. Nimezoea kwa jina la Kiingereza. Hajiri. Hajiri ni yule binti ambaye alizaa na Abraham, wakazaa nani? Ishmaeli. Na baada ya yeye kukosea na yule Sara kuona kwamba mwanamke haniheshimu, kumekuwa na dharau, akamwambia mume wake amfukuze. Na Abraham akampa nini? Akampa kibobo cha maji na mkate, akawafukuza wakaondoka. Hiyo ni Mwanzo 21:14 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuwafukuza, mwanamke kakaa pale, amefika mahali anaona mtoto wangu anakufa. Kwa anamwangalia kwa upeo wa mbali, ameshakata tamaa kwamba huyu kijana sasa anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 anasemaje? Anasema Mungu akasikia sauti ya kijana. Kwa hiyo yule kijana akiwa pale chini, yule kijana alianza kuomba. Mama alikuwa analia kwa sababu anaona mtoto anakufa, lakini mtoto alifanya nini? Aliomba. Biblia inasema kwamba Mungu akasikia sauti ya kijana. Nani huyo? Ishmaeli. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Kwa hiyo Mungu amesikia kama una shida gani. Mungu anamwambia ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwisho mstari wa 19, Mungu akafumbua macho, akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Manake kisima cha maji kilikuwepo, lakini alikuwa akioni mpaka ameomba. Alipoomba akakiona kisima cha maji. Na nikasema huu mwaka wa kuokupai, na ukishapokea neno la kinabii, kuna mara Mungu atakwambia ufanye vitu ambavyo havi make sense, yani havileti, havilipi 100% kwenye akili yako. Mungu anakuambia sasa hivi, nunua Alphard. Mungu, Alphard, nitaifanyia nini mimi Alphard? Nimenunua Alphard. Na unajua hiyo hela ipo benki kabisa kununua Alphard. Unaona, unanunua Alphard unaiweka hapo. Umepaki mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unashangaa watu wa tourism wanakuja na kuambia, "Ise, magari hamna kabisa. Sasa iko Alphard yako utatukodishia kwa shilingi ngapi?" Unaambia mimi sikodishi. Anakuambia tutakupa hata mara tatu ya hiyo hela. Unajiuliza, kumbe ndio maana niliambiwa ninunue nini? Lakini miezi mitatu umeipaki hata hujui kwa nini umeipaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huu utapokea divine direction. Ukiomba Mungu atakwambia sasa mwezi wa pili tunaenda wapi? Unafanya nini kwenye biashara yako huu mwezi wa pili? Ni kitu gani uagize? Naomba kuna jamaa mmoja ameokoka, alienda China, kuna vitu fulani vidogo vidogo sana vilikuwa vinauzwa shilingi 200, 200 China. Alienda China akavikuta viko vingi, akaenda kule, alikuwa ameenda kununua simu sijui na vitu gani. Ameenda kule vile vitu vilikuwa vinamwagwa kama hasara, kwa hiyo vikawa vinauzwa. Mungu akamwambia vinunue. Akapiga hesabu akasema hata sijui ni nini hivi. Na vinunua, naenda kumuuzia nani? Akanunua simu zake akaondoka. Amefika airport anashuka hivi, wanaambia ise kuna kifaa fulani vinatafutwa, vinahitajika kama 10,000. Alafu mtu anayetaka kuvinunua na vinunua kwa 20,000 kimoja. Jamaa alibaki pale, amemaliza nauli, hana namna ya kurudi huko na simu zake. Mashine fulani imeharibika huko sijui wapi huko, zinahitaji kwenye hiyo miradi, wanataka kubadilisha hizo kwa sababu imefanya hitilafu, kwa wanataka kubadilisha mashine zote hivyo vifaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kampuni na inazalisha, sasa inaona inaingia hasara. Kwa hiyo iko tayari kulipa gharama yoyote kununua hicho kitu cha shilingi 200 hata kwa 20,000. Nadhani kwenye gari mnavijua kuna vitu fulani vinakuwa kama unavichomeka tu kama plate hivi. Si ndio? Kidogo tu kama kichuma fulani unakichomekaga kule. Na kikichomolewa saa nyingine unakuta kuna kitu hakifanyi kazi kwenye gari kule ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo tu, yani kidogo tu vya kuchomeka kule kwenye zile mashine vilikuwa vimeungua. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunasema lazima tuombe tupate divine direction. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa unaenda kununua bidhaa, Mungu anakuambia achana na hiyo bidhaa, nunua hichi. Kwa lazima uombe ili ujue ninaendaje. Lakini tunamuona Yesu kwenye kitabu cha Luka 6:12 la kuendelea, anaomba usiku kucha ndo anatoka, anaanza kuchagua wanafunzi. Na hata katika hayo maombi ya usiku kucha bado alichagua mmoja ambaye alikuwa mwiba. Sema uzuri ni kwamba alikuwa anajua kwa nini anamchagua. Bwana Yesu asifiwe. Yuda Iskarioti. Na hata ilipofika muda wa kusalitiwa anamwambia wewe, fanya haraka unachotakiwa ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu alichagua watu na wote ambao aliwachagua, kasoro Yuda ambaye alijikosea mwishoni kwa kujinyonga. Lakini Yuda hata sijui Mungu anajua mwenyewe, lakini Yuda asingejinyonga, Yuda alikuwa anaingia mbinguni vizuri kabisa. Sasa kama Kristo alikutana naye kule kuzimu, maana Kristo Biblia inasema alivyokufa alienda kuzimu akawahubiria kule kuzimu. Kama alimkuta kule akamhubiria akaamini, basi Yuda naye yuko mbinguni saizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simuona Biblia ilivyo tamu kama unaisoma. Hallelujah. Divine direction. Jingine ambacho nimesema unapata kwenye maombi ni protection, ulinzi. Hauhitaji kuomba ulinzi kama wewe ni mtu ambaye unaomba. Kwenye biashara, kwenye chochote kile unachokifanya. Kwa sababu kitabu Biblia inasema kwenye Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa 3, inasema aketie uvulini mwa Bwana atafanya nini? Atakuwa salama, atalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama tutaketi mahali pasiri pa Bwana, kutakuwa na ulinzi. Sisi tuliangalia hilo andiko 91 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutasoma tu haraka alafu tuendelee mbele. Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema aketie mahali pasiri pale pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli ni kivuli. Manake Mungu atakuwa juu yako kuhakikisha kwamba hakuna anayekugusa. Ndio maana Biblia inasema kama Bwana yuko juu yetu, tutamuogopa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana yuko upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Sasa hapa inatuonyesha kwamba Bwana atakuwa uvuli, manake Bwana atakuwa juu yetu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa anasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Alafu anasemaje watatu? Anasema maana yeye atakuokoa na mtego. Uhitaji kuomba Mungu akuokoe na mitego. Wamepanga mitego yao, yeye Mungu anaisambaratisha kabla hujafika. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiwa. Nadhani sijaithibitisha sana, lakini nadhani katika moto uliounguza Los Angeles kuna nyumba moja pekee iliyobaki ya mtu mmoja tu. Zimeungua zote, yake hata garden imeguswa kidogo sana. Ukiketi mahali pasiri, Mungu anafanya nini? Anakulinda na kukuhifadhi. Na ukiangalia yule jamaa anavyoongea, unasikia tu kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu anamjua Mungu. Alihifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijua moto utatokea. Alizunguka nyumba yake akaipaka mafuta. Nakumbuka kuna kipindi wakati nakuwa walikuwa watu wakiwa wanaondoka wananyunyizia damu ya Yesu gari. Sijui kama mnakumbuka kipindi hicho. Matairi yanazungushiwa moto na mafuta. Sijui kama mimi kipindi hicho nimekuwa kwa kuna maombi ya ajabu. Kipindi ambacho unashika magari watu unasema na miliki. Ukiingia supermarket unashika bidhaa unasema na miliki. Kulikuwa kuna maombi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu anatulinda. Kitu kingine ambacho tuliangalia kuhusu madhabahu. Madhabahu. Na ndio tulikuwa tukiongea Ijumaa. Unaweza sasa hili kwa sababu lipo utaenda kulifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona nguvu ya kujenga madhabahu. Nikamwambia mwaka huu ili uweze kumiliki lazima uwe na madhabahu yenye nini? Yenye nguvu. Madhabahu yenye nguvu na madhabahu inayohudumiwa. Nimejifunza hichi kitu kwa Wahindi, nimekaa na Wahindi na nimefanya kazi na baadhi ya Wahindi.
Muhindi asubuhi saa 11, kama kazi inaanza saa 1, yupo saa 11 ofisini, ameshawasha ubani, ameshafanya maombi, na haruhusu hata mfanyakazi awepo ndani. Sijui anasemaga nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua kuna wengine wameokoka wasijisikie vibaya, lakini kwa wale ambao nawajua, ndio maana unaweza ukawa baba anaanza akiwa kijana na miaka 20, anafanya kazi kwa muhindi mpaka anakuwa na miaka mingapi? 50, na mshahara haujawahi kupanda, na ajiulizi kwa nini hataki kuacha kazi. Anatritiwa vibaya, anagombezwa kama mtoto, anapelekeshwa na aachi, kwa sababu wale majamaa wamemfunga kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huu ni mwaka wako wa kupiga ibada. Kwenye kazi yako ulikuwa ukiingia uombi, anza asubuhi mapema, anza kuombea. Geuza mahali pako pa kazi. Niliwaambia watu Ijumaa kwamba geuza mahali pako pa kazi pawe madhabahu iliyo hai. Pakiwa mahali pali madhabahu iliyo hai, mtu akija anaambiwa vua viatu vyako kama alivyoambiwa Musa. Mahali hapa ni patakatifu. Wanataka kuja kuloga, wanataka kuingia kwenye kiti chako wafanye chochote, waya wanakutana na moto wa Mungu. Kwa sababu ile umeigeuza sio kazi tena, ile ni madhabahu. Umesimamisha madhabahu katikati ya mfumo wa Baali. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaposhindana wanashindania kwenye madhabahu. Ndio maana mganga akwambia wewe nakumaliza, haji kukupiga kibao, anarudi kwenye madhabahu. Vita vinafanyika kati ya madhabahu kwa madhabahu. Ili ushinde madhabahu nyingine lazima uinue madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote, na tuna sadaka ambao ni ya gharama kuliko sadaka yote. Na Mungu ili kubalance equation alijua kwenye hivi vita tunapofanya vita kwenye ulimwengu wa roho, kuna mmoja anaweza akatoa zaidi yako. Wewe unaweza ukawa una hela umetoa mbuzi, yeye akatoa ng'ombe wawili. Kwa hiyo Mungu akasema nitatoa gharama gani ambayo itakuwa ni mwisho, hakuna mtu atatoa gharama ya namna hii. Akamtoa mwanae wa pekee, akamtoa Mungu. Sasa niulize, nani leo anaweza kumtoa Mungu kama sadaka? Ndio sisi wa Kristo tuna faida hapo kwenye vita, kwa sababu sadaka ya kwanza ambayo tumewekewa tayari na ushindi. Sasa tunatakiwa sisi tujenge juu ya ile madhabahu kwa sala, kwa maombi, kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alijaribiwa kwa matoleo, na hata kile ambacho aliambiwa atoe Mungu hakumruhusu akitoe. Amwambia nataka nijue kama unanipenda, nitolee mwanao pekee. Kwa kuna saa Mungu atakujaribu, atakwambia utoe kitu ambacho hukutegemea. Na sijui kama mnakumbuka kuna ushuhuda mama mmoja nilipata neema pia nikakutana naye mahali fulani, nikamkumbusha. Alikuwa hapa kanisani, mimi nikiwa niko nadhani nilikuwa niko Dodoma. Tuko kwenye ibada tunaabudu, tunafanya nini, Mungu akamwambia toa nini? Ilikuwa ni bracelet ya dhahabu. Ilikuwa ni cheni, ni cheni ya dhahabu. Nadhani akaitoa, si ndio? Akaitoa kama sadaka, na baadaye akaja akatupa ushuhuda nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ya bei, ilikuwa ni gharama kweli, akamwambia alitoa mwenyewe kwa machozi. Kwa kuna saa Mungu atakujaribu hivyo. Umekaa hapa, anakwambia muone ile account pale. Si una kama milioni ngapi pale? Ni eka milioni fulani pale. Ah, unakemea ni shetani. Ah, lazima ukemee. Lazima ukemee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukemee. Nakumbuka sisi kwenye harusi, tumeingia kwenye kipindi cha harusi na nikafikiria hii ni sadaka yangu ya kwanza ya ndoa na tume struggle kweli, lazima nimpe Mungu kitu cha thamani. Nikawa nimeandaa sadaka yangu, Mungu akaniambia huwezi kunitolea hiyo, sio sadaka nayoipokea kwako. Kuna hela nilikuwa nimezipokea zote niliziweka kwenye bahasha ambapo zilikuwa zitutoe kimaisha. Mungu nikatoa kwenye madhabahu na kuhakikishia mpaka kesho sijawahi kujuta. Yaani zile hela zimerudi na change kwa vitu ambavyo Mungu amenipa. Lakini kuna nyakati kila mtu atajaribiwa.
Wengine sio kutoa, maana Mungu anajua ni mtoaji. Mwingine Mungu atakwambia sasa nataka nikuone hapa, wewe unalala hapa siku 7. Sababu anajua kutoa wewe, lakini kutoa usingizi ni shida. Mungu anamuombaga mtu anachojua hiki ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uimarishe madhabahu yako, atakwambia kitu fulani. Ndio maana mimi kwenye haya maeneo sitakagi sana kumueleza mtu afanye nini. Nataka Mungu yeye mwenyewe akwambie anataka nini. Maana mimi naweza nikakushurutisha ikawa ni mwanadamu amekushurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nitakwambia kuna kitu Mungu lazima atakuagiza kukifanya. Na kujenga madhabahu nimeshakwambia kuna hizo namna. Kuna wengine Mungu atakwambia wewe unakuja kudeki madhabahu au kufanya usafi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi Mungu atakwambia nenda kaoshe choo. Kila wiki hakikisha choo cha wanaume ni kisafi au cha wanawake ni kisafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ni mchungaji nikisema hivi nitaonekana kama labda nataka watu wakafanye usafi. Hapana, usafi si tunaofanya jamani. Uko vizuri. Ila tu Mungu anaweza akakupa maelekezo. Nakumbuka moja ya maelekezo Mungu alinipa nikiwa hapa kanisani wakati nimekuja MTBC ilikuwa ni kuhakikisha vyoo vya kanisa ni visafi. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuingia hapa ibadani, tumemaliza praise and worship, nimefanya kila kitu, neno linaendelea, nikarudi kule chooni, nikakuta niko naosha choo. Na hata nilipokuwa nikitoka Dodoma na kuja hapa, kila mtu alikuwa ananiona, alikuwa ananizuiaga, naambia hii ni sehemu, hii ni ofisi yangu ya kwanza. Na mpaka kesho mimi huwezi unaona nikiona shida kusafisha choo. Kwa sababu ile ndio ofisi yangu ya kwanza. Mungu aliniambia kama utakubali kuwa mnyenyekevu kusafisha, ukashika kanisa langu kalisafisha, nitakupa nafasi ya kusoma mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja hapa kanisani hata kupiga ngoma nilikuwa sipigi kwenye praise team. Nilikuwa mimi hapa ni mpiga tumba. Kwa kuna tumba ziko hapa mbili, ndio ilikuwa ofisi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi hata kuimba hapa kwenye hii madhabahu. Kazi ambayo fursa pekee ambayo niliipata ya rahisi ya kutumika ilikuwa ni chooni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kama Mkristo uweze kuimarisha madhabahu yako. Mungu anaweza kukupa maelekezo ambayo ni madogo, yanaonekana ya kawaida kabisa. Mwingine anaweza kaambiwa tu labda ni kuhakikisha kwamba kanisa limepambwa, limependeza. Hiyo tu ndo Mungu anataka hapo ufanye kama sehemu ya kuimarisha madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vingi siwezi kuelezea, lakini utakapokuwa unamtafuta Mungu uso wake atakuambia namna ya kuiboresha na kuinani madhabahu yako. Haleluya. Haleluya. Madhabahu yenye nguvu itatawala. Madhabahu yenye nguvu itatawala. Nataka kuwapa mfano tu mmoja alafu nitoke hapo. Mtaenda kuangalia tu kwenye YouTube itawasaidia. Tusome Wafalme wa Pili 3 kuanzia ule mstari wa 11 alafu tuweze kuelekea kuhitimisha. Sema, lakini Yehoshafat akasema, je, hapana manabii wa Israeli, hapana manabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Sasa unaona hapa mfalme alikuwa anaenda kuuliza kwa waganga na kwenye nguvu za giza namna kama watashinda vita na nini, lakini unaona kuna mtu akainuka akamwambia mfalme, kwani hakuna nabii, hakuna mtu wa Mungu ambaye tunaweza tukaenda tukamfuata akatupa maelekezo kuhusu habari hii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukienda mbele nadhani mstari wa 14 pale. Mstari wa 14 anasema Elisha akasema, twende mbele 15. Mnaweza kwenda kuisoma hii habari nyumbani. Anasema ila sasa niletee mpiga kinanda. Sasa Elisha akaomba mpiga kinanda. Mpiga kinanda alipokuwa akipiga, Roho wa Bwana akamshukia, akamjilia juu yake, akapokea neno la kinabii, si ndio? Mstari wa 16 akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, yani wachimbe mahandaki. Mstari wa 17, kwa kuwa Bwana amesema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa nyinyi na ng'ombe zenu na wanyama zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akawa ametoa andiko kwamba Mungu atawalisha, kwa sababu changamoto waliokuwa nao pia ilikuwa ni kwamba hawana maji kwa ajili ya kulisha mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu waliambiwa hili neno na hawakuliamini, Na hawakupanda, hawakujenga madhabahu kwenye hili neno. Yaani Mungu anaposema neno lazima uanze kuimarisha madhabahu yako ili kuonyesha kwamba umeamini kile alichokifanya, alichokisema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa hawakufanya, anasema jambo jepesi. Twende mstari wa 20. Anasema ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Kwa hiyo wakati muda wa kutoa sadaka, maji yakafanya nini? Kwa hiyo wao badala ya kutoa ile sadaka walitakuwa waitoe au kujenga madhabahu yao, wakaanza kushangaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari unaofuata. Shetani akawapata hapo. Anasema basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi kusimama mpakani. Kwa maana yake wakati wanashangaa maji, muda wa sadaka, muda wa kujenga madhabahu, wakasikia kwamba vita, wale wafalme wameshakusanyika, kwa wakavaa silaha wanaenda vitani, kwa sababu si wanajua wanaweza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22. Wakaamka. Kumbuka huu nabii ulishasemwa na nani? Na Elisha. Kwa hiyo tumeuruka huo. Anasema wakaamka asubuhi na mapema, hilo jua likametameta juu ya maji, na Wamoabu wakayaona yale maji waliokuwa yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Sawa? Kwa hiyo yale maji yakaonekana kama damu, lakini ni maji. Wakasema ndio damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzake. Basi sasa enyi wa Moabu, nyara hizo. Kwa hiyo wao yale maji badala ya kukumbuka unabii waliona kama ni watu wamechinjana huko, kwa hiyo ni damu inashuka. Huu ni wakati wa sadaka ambao wanatakiwa wafanye ibada. Wao wako wanafanya mambo mengine. Mstari wa 24. Hata walipokuja makutano kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea kuwapiga piga wa Moabu hata kwao. Sasa walipoinuka wakaenda wakaona wa Moabu, wakaanza kuwapiga kama unabii unavyosema. Lakini kumbuka hawakujenga madhabahu, si ndio? Wakawapiga, wakawapiga, wakafikisha mpaka kwenye lango lao. Tuendelee mstari unaofuata. Anasema wakabomoa miji kama ilivyotabiriwa, wakafunika visima vyao kwa mawe na kila kitu. Twende mbele. Miti mizuri wakaikata. Anasema hivi, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga. Hawa ni makomando. Akasema ngoja nijaribu makomando wangu kama wataweza kupita. Biblia inasema hawakuweza. Twende mbele. Anasema ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Sasa ameona tunapigwa, watu wanakaribia kuingia ndani, nimetuma makomando wameshindwa. Hili jambo nataka hivi vita nivigeuze kutoka kuwa vita vya damu na nyama, niviingize rohoni. Kachukua mtoto wake ambaye ndio mrithi wake pekee. Usifikirie shetani ni mjinga kuwaambia watu ambao wanataka utajiri, nipe mtoto unayempenda wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anachukua mtoto anamweka kwenye ukuta na anamtoa kama nini? Kama sadaka kuteketezwa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema hivi, wale watu wa Israeli walipoona walitaharuki. Badala ya kupigana vita tena wakabaki kushangaa na wakaingiwa hofu. Ndio kilichosababisha wakapigwa. Kwa maana yake mfalme alimchukua mtoto wake akamuwasha moto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Inasema wakatoka kwake. Anasema kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Sio hasira ya Mungu, hasira kuu ikawaka ya yale manguvu yao ya giza, yale mapepo yao yakaachia hasira. Anasema basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Yaani wakarudi wenyewe bila kufukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nini? Ya kuihudumia madhabahu. Ndio maana kuna watu ukiwaona imefika muda wa sala, yuko radhi una milioni 20 usimame usubirie. Kama vipi nenda kanunue duka la jirani. Kwa sababu anajua hii biashara haijashikiliwa na kitu kingine bali ibada anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati sisi tunalala usiku, kuna watu usiku hawalali, wanakesha. Nikutana na hadithi moja, mtu wa karibu sana alinisimulia ya baba mmoja ambaye alikuwa anaota funza, na wale funza wanavyoendelea kuwa wengi ndivyo utajiri unaongezeka. Ndio gharama amekubali kwamba funza wamle akiwa yuko hai. Alafu unaenda kushindana na huyo mtu kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tajiri mmoja na kuna mtu mmoja kwenye ufalme wa giza huko aliokoka, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, ni apostle yuko Uganda. Alikuwa anaelezea ambavyo wanawapa utajiri watu. Unaambiwa ulale na maiti. Kama unavyolala na mwanadamu, kama unavyolala na mke wako vile. Yeye anafanya hicho kitu na maiti kupata utajiri. Kenya kuna dada, kama unakumbuka, kuna dada mmoja alitoa, walimshika akatoa kwenye moja ya channel kwamba alishikwa akiwa analala na maiti. Nadhani mlisikia. Lengo ni nini? Utajiri. Sasa mtu analipa hiyo sacrifice. Sisi ni ibada tu, umwabudu Mungu, ujitoe, umpende Mungu, mweke Mungu mbele. Lakini bado ni tabu. Halafu ndo sokoni unashindana na huyo mtu. Imagine. Wewe unasema ukupae na kuangalia anacheka. Anasema ukupae? Ah, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima, lazima, lazima kama Mkristo uamue kuijenga na kuimarisha madhabahu yako, kwa sababu unatawala kutokea kwenye madhabahu. Na madhabahu haifi. Tuliangalia. Nenda katafuta ibada ya Ijumaa, kaangalia internet, utaona tuliongea vitu vingi kuhusu madhabahu. Madhabahu haiishi kwako, inagusa paka watoto wako. Mungu alimkumbuka Isaka kwa sababu ya madhabahu ya baba yake Abraham. Mungu alimkumbuka Yakobo kwa sababu anasema mimi ni Mungu wa baba yako Abraham na baba yako Isaka. Na anamtokea wakati Yakobo ni mchafu, mlagai, ameiba, ametenda dhambi, lakini kwa sababu kulikuwa kuna madhabahu, madhabahu inamuita. Kama ambavyo sisi hapa watu ambao wametokea kwenye mafamilia ambao yana madhabahu za kiganga na kichawi, bibi anakutokea usingizi, kwenye usingizi anakuletea viungu. Anasema unatakiwa urithi mikoba. Ndivyo hivyo hivyo ukijenga madhabahu ya kimungu, mtoto wako hata kama yuko kwenye ulevi anakunywa pombe, Mungu anamuita, anamwambia wewe, madhabahu ya baba yako inakuita. Ndio maana tulifika kwenye jambo la ibada. Mimi nawaambieni kweli, yani kuna sacrifice. Babangu saa 10 kila siku, saa 9 10 kasoro, babangu utamsikia kula anaimba Baba yetu wambi sebleni mwenyewe. Anajipa ibada mwenyewe, anaabudu mwenyewe kwa nyimbo zake mwenyewe na maombi mpaka saa 12 tunamkuta yuko pale na Biblia yake. Kama miaka 20 na ngapi nimemwona babangu akiishi maisha. Kwa hiyo sishangai leo mimi niko namtumikia Mungu. Lakini tumetokea, niliwaambia Ijumaa, Juma ngapi? Jumamosi sijui nani? Jumatano kama swala Alhamisi, kwamba mimi siku nimezaliwa babu yangu alichukua sikio la mbuzi akanipaka hapa kuniingiza kwenye ukoo. Babu yangu alikuwa bado ni mzee wa mila. Baba yangu ndo amepambana na hiyo madhabahu kuiharibu na kuvunja maombi kila siku. Wepesi tulionao mimi nilionao leo na wadogo zangu ni kwa sababu ya kitu ambacho baba na amefanya kwa machozi kwa miaka akistruggle. Kuna vitu ambavyo naviona kwenye maisha ya baba yangu. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo nimeona vimetesa familia yake, mpaka unaona amefight navyo mpaka dakika ya mwisho. Ndugu zake wote wamepita hapo, kama ni magonjwa wamepita hapo, lakini namuona yeye yuko hapo, amekataa kabisa, ana fight na ametujengea sisi hiyo. Hiyo madhabahu aliyoisimamisha imetusaidia na sisi tumesimama. Kwa hiyo unapoisimamisha itakuwa sio faida ya kwako wewe mwenyewe, itakuwa faida kwa watoto unaowaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaishi maisha, mimi naishi maisha ya Ukristo kwa sababu ninajua familia niliyotokea. Nikizembea, yani mimi nikisema sasa hivi nianze uzinzi, babu yangu alishaoa wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo roho ipo kwenye familia.
Baadhi ya ndugu zangu nawajua wanateseka na ulevi, na wengine ambao mpaka wanasema wameokoka, wananena kwa lugha, wanakunywa waini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua hicho kitu kipo kwenye nini? Kwenye familia. Nikicheza nitakunywa konyagi, nitakunywa piwa, inanitafuta tu, inanisubiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najitahidi kwamba Mungu aniwezeshe na naomba neema yake ili watoto wangu waingie kwenye mazingira mengine kabisa ambao hata hawajui hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojenga madhabahu unaanzisha ukoo mpya. Na ndio maana kujenga madhabahu sio rahisi. Una fight vilivyokuwepo nyuma ili wewe uachilie njia nyepesi kwa wale wanaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimejikuta nawarudia somo ambalo tumeshaliongea kwenu, kwa sababu watu hawaji ibada za katikati, mje ibada za katikati. Bwana Yesu asifiwe. Na mkija nadhani ile wiki nyingine, kwa sababu wiki tutakuwa na maombi, tutaangalia vitu vingine vichache ambavyo vinakusaidia kupokea lile neno la kinabii ambalo Mungu amekupa ili liwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaongea tena zaidi tukipata nafasi hizo wiki nyingine zinazokuja. Umesikia nini mchana wa leo? Na kama unasikia kitu kimeamshwa ndani yako, basi natamani uweze kuinuka ili tuweze kusema maneno mawili matatu ya shukurani mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, nimeusikia ukweli na ukweli umeniweka huru. Siku ya leo ni kiu yangu nikuwe kiroho, nikujue zaidi, nikujue zaidi, niwe na mahusiano ya kina na wewe, niwe na mahusiano ya kina na wewe. Nilipende neno lako, nipende maombi, nipende ibada. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninaamshwa. E Yesu, nivute karibu na wewe ili niweze kuliitia jina lako. Nisaidie, maana katika udhaifu wangu ndipo nguvu zako zinadhihirika. Ninakiri nimekuwa mdhaifu, lakini sasa nahitaji nguvu yako ili niinuke tena, ili niweze kumiliki, ili niweze kuijaza nchi. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kutanuka, wa kuongezeka, wa kuumuka, wa kutandawaa. Nitajulikana kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Biashara yangu itajulikana kwa utukufu wa jina lako. Maisha yangu yanabadilishwa kwa utukufu wa jina lako. Omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Kumbuka andiko tuliloanza nalo kwamba yeyote atakayekuwa na wasiwasi na kusitasita haezi pokea chochote kutoka kwa Mungu. Hebu muamini Mungu pamoja nami. Nami naamini kwamba Mungu anatusikia siku ya leo. Watoto wako wametamka maandiko haya na wamekiri usemi huu Bwana. Nami ninaamini Bwana kwamba siku ya leo kuna kitu unafanya kwenye maisha yao. Kuna mapinduzi yanatokea katika kanisa lako katika jina la Yesu. Maana unatuwasha. Haitakuwa tu moto wa kuwaka na kuzima, lakini kutakuwa na muendelezo wa mambo ya kiroho kuamka ndani yetu kuanzia mchana wa leo katika jina la Yesu. Unawaimarisha watoto wako, unawavuta karibu na wewe. Neno lako linasema, Daudi anasema kwenye Zaburi kwamba utuvute karibu na wewe ili tuliitie jina lako, ili tuweze kushuhudia watu habari zako. Bwana, tuvute karibu na wewe. Mvute mama yule, mvute kijana yule, mvute binti yule, mtoe katika hiyo changamoto, mtoe katika hiyo addiction, mtoe katika hayo mateso. Na umesema utadhihirisha neno lako, utalithibitisha kwa ishara, kwa maajabu na miujiza na karama za Roho Mtakatifu. Kuna wengine Bwana utawajaza na Roho wako, utawapa level mpya ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo unaachilia neno lako, nalo linaachilia matokeo kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanaotusikiliza kule nyumbani, Bwana natamka unawasaidia kuinuka, unawasaidia kuamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unawaamsha Bwana. Karama zilizolala zinaamka, vipawa vilivyolala vinaamka katika jina la Yesu. Kuna wengine walikuwa wanatumika kabisa Bwana kwenye neno lako, wanahubiri, kwenye maombi wanayaongoza, walikuwa wanafanya mambo ya kiroho, lakini Bwana sasa wamelala. Unaamsha mioyo yao, unaamsha ile kiu tena ya kukutumikia. Wale ambao walikuwa Bwana wanafanya huduma mbalimbali, walikuwa ni waimbaji, walikuwa ni wanafanya vyombo kwenye makanisa, wanahudumu na walikatiwa tamaa, lakini Bwana unawaamsha tena, wanatumika tena, wanainuka tena. Wale wainjilisti waliokuwa wamekata tamaa unawaamsha tena katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye umeweka neno lako ndani yake na karama ndani yake na wito ndani yake, unamwamsha tena katika jina la Yesu. Ninamuombea, ninasema mahali palipobomoka, labda mwingine hata hawezi kuomba tena, amekata tamaa, anajisikia kuhukumiwa. Leo ninasimama kwa niaba yake nikimwombea neema ya kuinuka, nikimwombea neema ya kusimama, nikimwombea neema ya kukupenda tena katika jina la Yesu Kristo. Yale mahusiano waliokuwa wanayakatia tamaa kwa sababu ya changamoto walizokutana nazo yanapokea revival leo. Ile ndoa iliyokuwa inakaribia kuharibika, unatuma neno lako linaiponya na kuiuisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana kwa kuwa unafanya na kwa kuwa umetenda, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Unaweza ukampigia Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Amen, haleluya. Kuna vitu viwili ambavyo naviachilia kama sisitizo, unaweza ukaketi. Cha kwanza ni kuchanganya imani kwenye kile ulichokisikia ili iweze kuwa na matokeo kwako, sawa sawa na Waebrania. Amina. Cha pili, Biblia inasema usiwe msikiaji msaulifu. Kwa Biblia inatuagiza tukishasikia kitu tukakitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaanza kukitendea kazi mchana wa leo. Yaani kuna mtu mwingine unaporudi nyumbani unatakiwa ufungulie tu nyimbo za kuabudu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri kesho. Leo leo ukifika, fungula nyimbo za kuabudu, abudu tu hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisubiri. Unapotoka hapa amua kwamba naanza kufanyia kazi hichi ambacho nimejifunza. Ndio ili usiwe msikilizaji msaulifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andaa sadaka yako, andaa fungu lako la 10 tuweze kumtolea Bwana. Basi hebu shika fungu lako la 10 na usogea hapa mbele. Wewe unayetusikiliza nyumbani, pia na wewe unaweza ukaandaa sadaka yako, na nitakutajia namba za account kwa ajili ya matoleo. Tuna account ya CRDB kama unataka kutoa kwa digital, kuna account ya CRDB ambayo namba yake ni 01 50 48 76 87 900. Inasema MTBC Ministry ndio jina, 0150487687 900. Hiyo ni namba ya CRDB, lakini namba ya Yas au iliyokuwa inajulikana kama Tigo lipa namba ni namba ya 17 45 96 09, 17 45 96 09. Toa hapo na Mungu akubariki sana. Nikutakie amani wewe ambao umetufuatilia mpaka sasa. Tunakupenda na tutafurahi siku moja kukuona ukiungana na sisi hapa moja kwa moja. Mungu akubariki na ubaki na amani ya Bwana. Shalom.